Kinachoendelea Mashariki ya Kati, wanasema kwamba majadiliano juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza yanatarajiwa kuanza tena mjini Cairo wiki ijayo kuhusu pendekezo jipya la Marekani, kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa siku ya jana na Marekani, Qatar pamoja na Misri. Siku mbili za mazungumzo ya hivi majuzi huko Doha yalichukuliwa kuwa ni kujenga na kulifanya katika mazingira mazuri. Hata hivyo, maafisa wa Hamas wamekosoa masharti mapya yaliyowekwa na Israeli wakisema kwamba hayakizi kabisa mahitaji ya chini kabisa ya kundi hilo. Hatutakubali chochote isipokuwa usitishwaji kamili wa mapigano, uondoaji kamili wa wanajeshi wa Israeli kutoka Gaza, kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao, pamoja na makubaliano ya kubadilishana mateka kwa wafungwa. Mwakilishi wa Hamas ametangaza kwa sharti la kutokutajwa jina. Kwa upande wake, Rais Joe Biden amekuwa na matumaini kuhusu uwezekano wa kufikia makubaliano hayo. Rais wa Marekani amesema kando ya sherehe katika ofisi Oval kabla ya kuongeza kwamba maelewano yalikuwa karibu zaidi kuliko siku 3 zilizopita.